Tena ya kuelekea na kuongoza kikosi cha Real Mallorca baada ya kufanya vizuri msimu uliopita akiwa na kandarasi ya miaka miwili mbele, baada ya kusaini kandarasi ya miaka mitatu ya kufundisha kikosi hiki cha Real Mallorca. Tuone na kuweka historia nyingine tena mpya. Jose Muneira akiongoza mwendo wa dakika 90 kwa ujumla na kuona kile ambacho kitakwenda kutokea kati ya timu hizi mbili. Lakini kwa kukumbusha tu, Barcelona wamecheza michezo mitatu mfululizo ya kufungua msimu wakiwa away, na msimu wa 2024-25 walicheza dhidi ya Valencia na kumaliza na sare ya goli 1-1. Lakini msimu wa 2023-24 walicheza dhidi ya Getafe na kumaliza kwa sare ya 0-0. Tuone hii leo kama wataondoka na ushindi mbele ya Real Club Deportivo Mallorca katika uwanja wa nyumbani na wao wakiwa uwanja wa away. Tutizame kikosi cha mwalimu kiko safi kabisa, kila mwalimu akiamini kikosi chake kitakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Anakumbukwa kwa kumbukumbu nzuri sana Vedat Muriqi ambaye ni kinara ya ufungaji wa kikosi cha Real Mallorca akifunga bao 7 msimu uliopita, akisaka tiketi ya kufanya vyema tena msimu huu. Ni mwendo mdundo, wanaanza safari ya kutafuta safari ya matarajio makubwa na kile ambacho wamekifanya tofauti msimu uliopita, kuona wataweka utofauti kiasi gani kwenye msimu huu. Hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, TV3 kwa lugha adhimu ya Kiswahili unashuhudia safari ya La Liga EA Sports mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Al Habib Yasin Abubakar Majengo, niko na Alex Ngereza.
Wanapata burudani ya soka, burudani ya kukata na shoka kweli kweli, burudani nzuri kati ya Barcelona dhidi ya Mallorca, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa ufunguzi kwa Mallorca, lakini pia mchezo wa kwanza wa ufunguzi kwa Barcelona baada ya kutoa taji msimu uliopita. Sasa wanaanza harakati za kutafuta taji lingine kwenye msimu wa mwingine.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ni kukaribisha sana mwana michezo. Kama ilivyokuwa kawaida, tuanze kuburudika na kutizama kile ambacho tumekikosa kwa takriban miezi miwili, na hivi sasa tukirejea tena kwenye mbio za La Liga EA Sports, tutizame kile ambacho makocha pande zote mbili wamekwenda kukiandaa baada ya kukaa takriban miezi miwili bila burudani. Jagoba Arrasate kwa upande wa Real Mallorca, lakini kwa upande wa Barcelona ni Hans Flick akitetea ubingwa wake na mechi yake ya kwanza hii. Tuone kile ambacho kitakwenda kutokea. Mateu Morey tena na mpira, Mateu Morey cheza na Leo Roman. Roman amecheza mpira mrefu sana mbele, dhibitiwa na Pau Cubarsi. Amecheza mpira mrefu sana mbele kwenda kucheza kwenye eneo la hatari Martin Valjent, lakini ndiye ameondosha mpira pia. Jules Kounde, Alejandro Balde, Joan Garcia, tulivyo hali ya juu. Frank De Jong, De Jong ama kucheza chini kidogo, tafuta Alejandro Balde. Balde, pasi nzuri sana kwa Pau Cubarsi. Balde, Pau Cubarsi, Ronald Araujo, Lamine Yamal kwenda kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa kwa dakika hizi mbili za mchezo mpaka sasa. Barcelona, Pedri, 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 si shida miongoni mwa shida alizokuwa nazo kumiliki dimba la katikati. Lamine Yamal, Lamine Yamal amekwenda kufanikiwa na amefanikiwa kuondoka mwendo mdundo. Lamine Yamal akiwa na Johan Mojica. Lamine Yamal ameingia kwenye eneo la 10 anaweka vipasi ndani, amekataa Leo Roman kuondosha mpira kwenye hatari mapema kabisa. Lamine Yamal ameanza shughuli zake za kuchachafya na ajitizame zaidi Johan Mojica upande ambao anacheza, amekutana na kijana machachari mwenzake, kama vivyo kama yeye ambavyo yuko machachari ndivyo ambavyo pia Lamine Yamal ni machachari kumzidi, hivyo anatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu. Alejandro Balde, Cheza na Pau Cubarsi, Ronald Araujo taratibu akicheza, ingizwa kati, Fermin Lopez fanikiwa kucheza tena Lamine Yamal, Lamine Yamal, Ronald, Pau Cubarsi, imepitishwa pasi nzuri sana kwa Alejandro Balde kwenda kuzunguka Rafael Belloli, Rafinha, Diong, Frank, Lamine Yamal, pasi nzuri sana kimtengea Eric Garcia. Fermin Lopez na pasi nzuri sana akitengewa kandani, imekataliwa. Ronald Araujo cheza kwa utulivu mkubwa sasa kwenye eneo lao akifanya build up, lakini wakiwa katikati ya uwanja wakitizama namna ya kuondoka kuelekea kwenye lango ambalo wamefunga Real Mallorca. Amefunga banda vizuri kabisa. Johan Mojica amecheza mpira ule kuondosha mauzauza Ronald. Joan Garcia, Pau Cubarsi taratibu akicheza Rafinha, Alejandro Balde amefanikiwa kuondoka akikata upepo kuelekea kwenye eneo la penalty box, lakini Pedri rahisi zaidi akifanya, ameweka pasi nzuri sana. Ferran Torres ameingia kwenye eneo la kati, lakini amewekwa chini. Mwamuzi amesema hakuna kitu. Lamine Yamal, Johan Mojica anapambana, amefanikiwa kuchukua mpira, aweka hapa. Tuanze nyuma zaidi, Antonio Railo cheza mpira mrefu, lakini umejibiwa kwa kichwa. Bado mali iko kwao. Mateu Morey weka pasi kati kwa Manu Morlanes, nika kucheza boli ile na watizame namna ambavyo anaweza kuelekea mbele. Offside trick yao inafanya kazi uzuri kweli kweli. Barcelona hata msimu uliopita ilikuwa ni moja kati ya silaha kubwa ambayo huwa wanaitumia akiwa uwanjani. Tazama Johan Mojica namna ambavyo alikwenda kukombwa na Lamine Yamal, lakini akahakikisha kwamba anafanya tackling nzuri na kuondoka na mpira. Alejandro Balde, Pau Cubarsi, cheza pasi nyuma, Ronald Araujo, tulivu wa kandanda umetulia kweli kweli, wakimaintain mchezo mpaka hivi sasa kwa pande zote mbili, lakini Barcelona wakionekana kufika zaidi kwenye lango la Real Mallorca, lakini hakuna matokeo ya goli mpaka sasa. Frenkie de Jong tena cheza pasi na Pau Cubarsi, Ronald pandisha timu juu sasa. Ronald na pasi nzuri sana akiipenyeza kwa Fermin Lopez, ziliwa maarifa na Johan Mojica. Fullback ya mpira imenuna.
Barcelona wameanza vizuri kwenye mchezo wa leo wakiwa na utulivu wa hali ya juu, hasa namna ambavyo wameanza kumiliki mpira.
Pasi nzuri sana akiweka ndani mpira ule Rafael Belloli maarufu Rafinha, katika nafasi ambayo hukudhani lingetokea bao, lakini tayari Barcelona wameinuka baada ya kumaliza na goli 18 na asisti 8 msimu uliopita. Tayari ameanza kampeni ya kuweka magoli kambani Rafael Belloli, katika nafasi ambayo alikwenda kumtizama one on one. Leo Roman amekwenda kuweka mpira kambani. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ambayo ilimkuta kwenye mwendo Lamine Yamal akamchungulia aliposimama, naye akaenda kujitisha bila ngata, moja kwa moja ikaenda kujaa kambani. Msimu uliopita alitoa asisti 13 Lamine Yamal, na hii leo tayari Ameanza kampeni ya kuzisaka asisti na zimeanza kukubali. Wote kwa pamoja wamekuwa na combination nzuri sana msimu uliopita, na msimu huu kampeni yao imeanza rasmi.
Alianza vizuri msimu wake wa kwanza na leo ikiwa ni mechi yake ya kwanza akiwa na jezi nambari 10 ametoa assist safi kabisa kwenda kwa Raphinha. Mechi nzuri kweli kweli, na Lamine Yamal ameonyesha kwamba anastahili kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Hansi Flick ikiwa na jezi nambari 10 mgongoni, jezi ambayo imevaliwa na mastaa kibao akiwemo Lionel Messi, akiwa pia ameweka historia kubwa na jezi nambari 10, lakini Lamine Yamal ameanza kuifanyia mabalaa kwenye mchezo wa kwanza na anatoa assist ya kwanza.
Akitafuta tena Vedat Muriqi, lakini hii ilikuwa ni ndefu zaidi na imekuwa ni ngumu. Tayari amefanyiwa madhambi Raphinha na kadi ya manjano, amekwenda kuinua juu Jose Munira, kwenda kuwekwa cross kubwa ndani, akaanza haraka haraka leo Roman, lakini Mateu Morey akaamua kufanya blocking le. Jagoba Arrasate ana kandarasi mpaka sasa ya miaka 3 akitumia mwaka mmoja, na huu ni mwaka wake wa pili, bado ana mwaka mmoja zaidi mbele wa kuendelea kuifundisha Real Mallorca. Na kama watafanikiwa kupata ushindi katika mchezo huu, basi Barcelona watakuwa wamevunja ule ukata wa kupata ushindi kwenye michezo ya ufunguzi kutoka miaka miwili nyuma iliyopita. Walipata sare ya 1-1 dhidi ya Valencia mwaka juzi, mwaka jana wakapata sare ya 1-1 dhidi ya Getafe, na hii leo wakicheza dhidi ya kikosi cha RCD Mallorca. Alejandro Balde, Raphinha ukosa mpira, Pedri, pasi nzuri kwa Frenkie de Jong, igonga kidogo tu Pedri amehamisha upande wa juu, pasi ile imefika kwa Eric Garcia. Lamine Yamal sasa, Lamine, Fermin Lopez, Lamine Yamal kwenda kupoteza mpira, Fermin Lopez, Fermin Lopez ameingia kwenye lango la 18, pasi nzuri ndani imekataliwa. Martin Valjent ameondosha mpira. Dakika ni 10 zimeondoka za mchezo. Vedat Muriqi akienda kuchanganyana na mchezo nambari 20 mgongoni Pablo Torre, na huyu Pablo Torre ni kijana ambaye ametolewa kwa mkopo na klabu ya Barcelona kuja Real Mallorca. Hans Flick ni kocha mkuu wa kikosi cha Barcelona akiendelea kusuka mipango yake na mpaka sasa wakimfurahisha vijana wake.
Na leo hii moja ya vitu ambavyo nimeona ni mabadiliko makubwa pia kwenye kikosi cha Barcelona ni namna ambavyo Raphinha anakaba na kushambulia. Kwenye kushambulia unamuona, lakini pia kwenye kukaba pia anaonekana vizuri. Na huo ni mpira ambao alienda kucheza Lamine Yamal, ambao pia goli ilipatikana. Alikimbia, jitihada binafsi zilionekana. Kana kuzungumza kuhusu Raphinha, huyu hapa, angalia sehemu ambayo yupo nyuma kabisa kuhakikisha kwamba Barcelona inakuwa salama muda wote. Dakika ya 20 ya mchezo, Barcelona kwa mbele kwa bao 1-0. Ngoja tuone.
Johan Mojica ameingia kwenye lango la 18, tafuta Vedat Muriqi imekataa. Lakini bado Alex Ngereza, mimi nina ukakasi kidogo na mpira ambao alikwenda kuucheza Lamine Yamal na kucheza cross ndani, kama ulikuwa umetoka hivi.
Mpira ulikuwa unaonekana umetoka, lakini kwenye sheria mpya ni kwamba ni lazima mpira utoke kwa 100% ndo uwe umetoka nje. Lakini ukiwa ni sehemu ndogo tu ya mpira imetoka na asilimia kubwa ya mpira iko ndani, haujatoka wote, basi huo mpira unahesabika huko kwenye eneo la kucheza.
Unamaanisha kwamba lazima mpira utoke wote. Imewekwa kona ya kwanza ndani na ni kubwa zaidi, gonga kichwa katika nafasi nzuri, mpira umeondoshwa. Lamine Yamal, Lamine Yamal danganya toto, imekubali. 1 2 3, anaondoka, lakini mara hiyo amekataa. Mateu Morey, Mateu Morey weka pasi nzuri, Vedat Muriqi, namna gani Vedat Muriqi katika nafasi nzuri akimtazama Joan Garcia, ni nafasi ya dhahabu, pengine wasipate tena. Kwa ameweka pasi nzuri sana akaset, lakini juu pia alikuwa amesimama Takuma Asano, pengine ingekuwa ni option nzuri. Haya, Alex Balde, Pedri, Wekwa tena kwa Eric Garcia, pasi nzuri ndani imekataliwa na Antonio Railo. Kwenda kuzunguka Antonio Railo. Cheza na waogopi pressing. Mpaka sasa kwenye eneo la kati 70% Dada akimiliki kwa pasi ambazo zimetimia, lakini Pedri ni 94%. Sheji Dada jezi nambari 10 mgongoni. Ona namna ambavyo amekwenda kuzungukwa Johan Mojica, kwenda bila maarifa, kaenda kukutana na Ronald Araujo na ikawa mbaya kwa upande wake. Lamine Yamal, Lamine Yamal nje kidogo eneo la 18 kwenda kuben Lamine Yamal, weka ndani, imekataliwa. Kitu imelia kichwani na imebidi mwanaume akae chini. Haya, bila kujali nani huko chini, weka ndani, mpira umekwenda kujaa kambani, lakini fair play. Alikuwa chini mchezaji wa Real Mallorca muda mrefu tu, mpira ambao ulikwenda kuchezwa. Ndio hii my game is fair play, hii ni football.
Hii ni football, lazima fair play itembee. Lamine Yamal alicheza shuti kali ambalo lilienda kuchezwa vibaya na mlinzi wa kati wa klabu ya Mallorca. Angalia hiyo hapo. Lamine Yamal anajikunjua vizuri kabisa, akaenda kucheza mpira defender akiwa tayari amejikunja, lakini mambo yakaenda tofauti. Lakini ukiangalia mwamuzi pia naye alichelewa kupuliza filimbi. Hiyo hapo. Angalia namna ambavyo alienda kucheza ule mpira. Aliugonga utosini hapa. Anaitwa Antonio Railo. Antonio Railo amenyanyuka, mwamuzi anamwambia vipi, tuko sawa, uko tayari kuendelea ama inakuwaje? Lakini wakati huo Pedri alishapiga, ni mshambuliaji Ferran Torres alikuwa ameshacheza mpira ukajia wavuni, bado analalamika. Sasa sijui analalamikia kitu gani, kwa sababu kwenye mpangilio wa shambulizi hakuna mchezaji wa Mallorca ambaye ameonewa kwa namna yoyote. Lamine Yamal alishuti, labda pengine analalamikia muda kwamba mwamuzi alichelewa kupuliza filimbi, na ni goli limehesabiwa.
Nimekwenda kuhesabiwa goli ambalo amefunga Ferran Torres. Si makosa ya wachezaji wa Barcelona. Ferran Torres alikwenda kukujuka msuli, lakini amekuwa mbogo kweli kweli. Jagoba Arrasate. Incident imekaa vipi? Alikuwa chini mchezaji wa Real Mallorca. Mwamuzi wakati hakupuliza filimbi, akacheza mkwaju, Ferran Torres ukaenda kujaa kambani.
Kilichotokea ni kwamba baada ya mchezaji wa Mallorca kulala chini, mpira ulivyoenda kwa Ferran Torres, mwamuzi alichelewa kupuliza filimbi.
31 ya mchezo. Anarusha mpira Mateu Morey katika nafasi nzuri, anaondosha mpira ule, kina amewekwa chini. Vedat Muriqi anamwambia inuka bwana, tusakate kabumbu. Jagoba Arrasate, mambo yamekuwa mabaya, walikwenda kuzubaa zubaa na alikuwa ameinua mikono juu Martin Valjent. Pengine hata sisi tukifikiri kwamba inaweza kutokea fair play baada ya kuona mchezaji yuko chini, lakini si lazima. Si lazima kwamba umeona mwenzako yuko chini na kutoa mpira nje. Inatokana na utashi tu wa mtu ama mchezaji kufanya hivyo, na hata mwamuzi aliona pengine haikuwa na uzito huo mkubwa wa kuona kusimamisha mchezo kwa sababu mchezaji mmoja yuko chini. Haya, Rafinha, tackling nzuri kabisa, lakini mpira ambao umekwenda kucheza umetoka nje, baki eneo la kucheza. Pau Cubarsí, Pedri imewekwa pasi ndefu mbele. Leo Roman amekataa kuwa imamu ama sanamu lile kwenye eneo lake, ameamua kutoka kidogo. Lamine Yamal, Lamine Yamal, safari kama anaondoka, lakini kama haondoki, lakini ndivyo hivyo anaondoka. Amewekwa chini, mwamuzi Anaweka kwamba hayo ni madhambi yamefanyika na ni kadi ya manjano inakwenda kutoka. Anakwenda kushangaa kwamba kimetokea nini. Manu Morlanes akilalama kwamba eti hajamgusa. Ilikuwa ni safari ambayo alikuwa akiifanya Lamine Yamal, 1 2 3, yeye ni kuondoka, anaondoka. Morlanes akaona hapana, isiwe shida, wacha tumalizane mapema kabla mambo hayajawa mabaya. Na ni umeme, kadi nyekundu kwa Manu Morlanes. Kumbuka alikuwa na kadi ya manjano na ndiye mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya manjano kwenye msimu huu mpya wa La Liga EA Sports, lakini pia ndiye mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi nyekundu La Liga EA Sports msimu huu wa 2025-26. Wako pungufu kwa sasa na wako nyuma bao mbili pia. Tuone free kick hiyo ambayo inakwenda kuchezwa itakwenda kuzaa kitu gani kwenye lango la Real Mallorca. Rudi nyuma hatua chache, Lamine Yamal. Lamine Yamal kwenda nje, kwa ni kubwa zaidi na imekwenda moja kwa moja nje.
Imeenda kugonga nyavu za juu Lamine Yamal. Hiyo hapo, angalia namna ambavyo amekunjuka, fundi kweli kweli kwenye mipira ya kutenga, lakini mara hii amechemka. Ulienda kugusa kamba ile ambayo inazizuia nyavu kwa juu, ambavyo amekuwa na uwezo mzuri na analipa kile ambacho Barcelona walimpa, walimwamini wakampa nafasi akiwa kijana mdogo kweli kweli, akafanya vizuri.
Nafasi nzuri tena, Vedat Muriqi anaingia, lakini tayari amekwisha kufanya madhambi akimchezea vibaya Joan Garcia. Alikwenda kuingia na miguu Vedat Muriqi, na ni kadi ya manjano, anamwaga kadi kama njugu. Mwamuzi wa kati Jose Munera. Kwa ni mpira ambao umechezwa ukatangulizwa na akawa anaondoka Vedat Muriqi, lakini yeye alitanguliza mguu, wakati Joan Garcia yeye alitanguliza kichwa. Yeye inaitwa haina kuogopa, lete ni lete, gada kwa gada, kichwa kwa mguu. Joan Garcia Charlie. Vedat Muriqi naye amelamba kadi ya manjano kwa kucheza mkuku mkuku.
Alienda kuweka mguu vibaya Muriqi, akaenda kumgusa Joan Garcia, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24, amezaliwa mwaka 2001. Amekuwa kwenye academy ya La Masia na ameaminiwa na amepewa nafasi ya kucheza. Muriqi huyo hapo. Alikuwa na msimu bora sana msimu uliopita, lakini kwa bahati mbaya leo mambo hayajaenda vizuri mpaka sasa. Dakika ya 37 ya mchezo bado hajaweza kufanya maajabu. Barcelona anaonekana kuimarika kweli kweli. Hiyo hapo, angalia namna ambavyo alinyanyua mguu. It was a dangerous play. Na Garcia alikuwa ameshatoka kwenye eneo la 10 la ndani ya box la 18. Kwa hiyo alikuwa hana namna yoyote ya kushika ule mpira kwa mikono. Option ambayo ilibakia ilikuwa ni kucheza kwa kichwa. Lakini wakati huo Muriqi yeye akaona mguu wake unaweza kuwahi, akawahi kwenda kugusa, lakini kwa bahati mbaya akawa amemgusa Muriqi, akawa amemgusa Joan Garcia. Mwamuzi anaenda kutazama kwenye VAR kuangalia, kujiridhisha zaidi kama uwezekano wa kutoa kadi nyekundu upo ama la. Ukitazama mguu wake ulienda moja kwa moja kwenye shingo ya Garcia. Hiyo hapo, hajagusa mpira. Hajagusa mpira. Hiyo hapo, hajagusa mpira. Ni mwamuzi sasa mwenyewe kufikiria nini afanye, lakini ni ameenda kumkanyaga sehemu mbaya kweli kweli. Ni possibility ya kupata kadi nyekundu ni kubwa zaidi kuliko kupona. Namna ambavyo ameenda kucheza, uwezekano wa kupata kadi nyekundu ni mkubwa kuliko kupata kadi ya njano. Alienda direct. Kama angekuwa ameugusa mpira kwa mara ya kwanza kabla ya kwenda kumgusa Garcia, Mwalimu mwamuzi labda angetoa tu hata kadi ya njano au angeenda kumuonya, lakini hajagusa mpira. Kwa hiyo mguu wake moja kwa moja umeenda shingoni.
Tuone kile ambacho mwamuzi atakwenda kukiamua baada ya kutizama kwenye VAR. Anaingia mfukoni na kutoa kadi ya manjano, anasema kwa mujibu wa VAR hii na nafuta, lakini ninainua umeme. Kadi ya pili, na hii ni kadi ya moja kwa moja, tofauti na kadi ambayo alikwenda kupata mchezaji mwenzake wa Real Mallorca. Vedat Muriqi naye anakwenda nje baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Sasa wanakuwa pungufu zaidi.
Inakuwa pungufu kwa wachezaji wawili wanatoka nje. Muriqi anatoka eneo la kushambulia. Sasa hapa inabidi mwalimu afanye mabadiliko ya kiufundi zaidi. Tayari amepungukiwa wachezaji wawili, mmoja kwenye eneo la nyuma, mwingine kwenye eneo la kushambulia. Na Barcelona anaongoza kwa mabao 2-0 dakika ya 39. Sasa ili kuilinda timu ama kuiondoa kwenye fedheha ni kupunguza viungo au kupunguza washambuliaji. Uwe na viungo wengi eneo la katikati na walinzi wengi, ili walau uwe na uwezo mzuri wa kujilinda. Hata kama utashindwa kushambulia vizuri, lakini uepukane na dhahma ya hapa na pale ya kufunga mabao mengi.
Mpaka sasa kadi zimetamalaki kwa upande wa Real Mallorca, kwani hata kocha wa Barcelona Lamine Yamal, Pedri meweka cross kubwa ndani, bado Ferran Torres alikuwa kwenye eneo zuri. Marcus Rashford naye pia akiendelea kufanya warm up akiwa pamoja sambamba na Jules Kounde. Hans Flick ameona ni kijana ambaye anaweza kumuongeza kwenye kikosi chake, na mpaka sasa kwa upande wa katikati ukifananisha Sergi Darder pamoja na Frenkie de Jong, asilimia 73 za pasi dhidi ya asilimia 100. Jezi nambari 10 mgongoni Sergi Darder, moja kati ya viungo bora kabisa pia kuwahi kucheza La Liga EA Sports na klabu ya Real Mallorca. Leo Roman cheza mpira mrefu sana mbele. Mateo Joseph cheza pasi chini chini, imekwenda nje. Mpira wa kurusha faida kwa Real Mallorca. Daniel Olmo ya kipindi hiki cha pili, dakika 55 ya mchezo. Rusha mpira haraka haraka. Mateo Joseph amewekwa chini, ni faida ya mpira wa kutenga. Mbele cross, Sergi Darder jaribu kukimbizana na mpira lakini moja kwa moja amekwenda nje. Antonio Railo, nafasi ya kucheza Geoffrey Karirasi. Ex Malde anakwenda nje. Geoffrey Torrents anapata nafasi ya kuingia. Rashford ameutenga mpira mzuri kabisa kwa Geoffrey, weka ndani, pasi nzuri Johan Mojica. Ye vita na Lamine Yamal wanapambana kweli kweli. Madhambi yamefanyika Sergi Darder, kina wamepambana kweli kweli Real Mallorca kuhakikisha kwamba wanazuia uhatari wa Lamine Yamal kwa kiasi fulani, na wamefanikiwa, si sana, wamefanikiwa. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ambayo setup yake ilianzia kwa Marcus Rashford, pasi nzuri kutoka kwa Geoffrey Torrents.
Haya, katika nafasi nzuri akijaribu bahati pengine Tani Guez. Ngome imekuwa ngumu. Sergi Tanta, Sergi, Johan Mojica, Antonio Railo, Martin Legend, Gavi, Lamine Yamal. Yeye na Johan Mojica wana vita kali kweli kweli. Nadhani Johan Mojica alinuia kwa leo nikifika kijana wa Kihispania atanieleza vizuri, takwenda kupambana naye to kwa to, weka niweke. Nafurahi kweli kweli vijana kujiona kwenda nje. Sergi Tanta, nafasi yake inachukuliwa na Jean Salas, jezi nambari 28 mgongoni.
Peter alikuwa na msimu bora kweli kweli, lakini msimu huu umeonekana kama gumu.
Jules Kounde weka pasi ndani, imekataliwa. Amesukuma dhahiri shahiri Lamine Yamal. Jean Salas naye pia ni fundi fundi wa mpira. Jean Salas ambaye usinitishe, kile unachoweza kukifanya na mimi naweza nikakifanya pia. Kwa kusukuma Lamine Yamal kwenye zile nne za kuongeza zimebaki moja na sekunde kadha wa kadha. Wakati umekimbia na wakati umeondoka. Hata baadhi ya mashabiki wanalionyesha hilo. Tizama namna ambavyo watu wanapenda mpira. Ni burudani pekee ambayo inakutanisha kila aina ya rika. Pengine moja kati ya burudani ambayo inakutanisha Jules Kounde, Daniel Olmo, Frenkie de Jong, Geoffrey Torrents, Frenkie de Jong tena, Daniel Olmo. Real Mallorca atakutana na Celta Vigo kwenye mchezo unaofuatia. Lamine Yamal! Vipi ningeondoka patupu? Hebu nitizame uso wangu. Mimi ni Lamine Yamal mwenye furaha kubwa zaidi ninapokuwa na mchezo mzuri na kufunga goli. Nikitoka sina goli sina furaha. Baada ya kumtafuta leo Roman kwa muda mrefu kwa guu lake la kushoto, Magician left foot, Lamine Yamal amekuja kumpata dakika za mwisho kabisa. Setup nzuri ambayo ilifanywa na Dani Olmo, akaingia kwenye eneo la 18 mbali, kampeleka leo Roman. Tizama namna ambavyo aliwakomba wachezaji watatu wa Real Mallorca, peleka mbali sana Roman. Amefanya save nyingi, lakini hii la haula la kuwata. Kimtizama usoni unaziona hisia. Lamine Yamal anafunga goli lake la kwanza na assist ya kwanza pia katika mchezo huu.
Nafasi nzuri ambayo ameitafuta kwa muda mrefu, lakini amefanikiwa kuipata na kufunga bao moja na kutoa assist. Na hapana shaka yeye pia ndio man of the match kwenye mchezo wa leo.
Naam, na tunahitimisha dakika 90 kutoka kwenye guu la Magician left foot Lamine Yamal, na ndiye mchezaji bora wa mchezo huu baada ya kuwa na performance nzuri, baada ya kutoa Asisti moja na kufunga goli moja. Akizungumza kiume na Jean Salas baada ya kuwa na tofauti fulani hivi uwanjani, kusukubana kwa hapa na pale. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio bao wala dhumna, lolote linatokea kwenye kugongana, lakini wanaume wanakabiliana na kuzungumza. Leo Roman alikuwa na wakati mzuri sana baada ya kufanya save kadha wa kadha, lakini hilo halikuzuia kutandikwa goli 3 kwa mtungi. Mashabiki wao hawajali, bila shaka wamekiona kile ambacho wachezaji wao walihitaji kukitoa ndani ya dakika 90. Lamine Yamal amekuwa na wakati mzuri sana. Tizama namna ambavyo walikwenda kumduaza leo Roman na strike hatari dakika za jioni kabisa.